Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mnamo wa tarehe 2 mwezi wa 6 saa 11 kasoro jioni nilipigiwa simu na supervisor wa hospitali kwamba hali ya Maria na Conso imebadilika, wanashindwa kupumua vizuri. Kwa nikarush nikaja kuja kuwaona wodini ambapo walikuwa wamelazwa. Na nilipofika wodini kweli hali yao haikuwa nzuri. Kwa hiyo nilikutana na madaktari pamoja na wauguzi wengine wakiwa wanawapa huduma ya kwanza, first aid. Kwa hiyo niliungana nao na nikawasaidia. Kuna dawa ambazo niliwapatia ambazo tulikuwa tunampatia Maria anapokuwa kitaalamu tunaita desaturate, anapokuwa anakosa hewa, kwa sababu mikono pamoja na mdomo, ulimi vyote huwa vinabadilika, vinakuwa rangi ya blue. Kwa hiyo nilimpa dawa tukamfanyia resuscitation pale, na Maria kipindi hicho pia ni uwezo ule ufahamu wake ulikuwa haupo kabisa. Kwa kitaalamu ile Glasgow Coma Scale ilikuwa iko chini, ilikuwa iko 3 kwa 15. Ukimuita, ukifanya hivi ilikuwa harespond kabisa. Kwa hiyo tukamsaidia tukamresuscitate kidogo. Baada ya nusu saa tukaona Maria ameanza kupick up mwenyewe, anaongea, anafungua macho ukimuita tika, na ukiangalia hata vital signs zake zilikuwa ziko vizuri tu. Saturation yake kipindi hicho iko kwenye attack ilikuwa iko chini, ilikuwa ni 34. Lakini baada ya kuwa katika hali ya hiyo kuja kupata ahueni kidogo, vital ile saturation yake ikawa imepanda ikafika mpaka kwenye 68. Baada ya hapo, baada ya kuwa stabilize na kuona wako vizuri na nini, nikawa nimeendelea kwenda kuona wagonjwa wengine. Lakini baadaye kipindi hicho ilikuwa kwenye around kwenye saa 11 wakati tunampa huduma hiyo. Saa 1:30 tena nilikuwa maeneo ya hospitali, nikaambiwa tena hali ya watoto imebadilika. Nilipoenda nikakuta Maria yuko katika hali mbaya kama nilivyomkuta pale awali mwanzo. Tukaendelea kutoa huduma ya dharura, na kwa safari hii ikawa bahati mbaya, mnamo kwenye saa 2 na sikumbuki vizuri dakika, lakini mnamo wa saa 2 na Maria alitotoka. Wakati tukiwa tunampa huduma ya kwanza Maria kumfanyia CPR, mwenzake Conso naye alianza kulalamika na kuanza kusema mwili anasikia maumivu, anaona kama hafeel mwenzake. Umeona, na akawa ananipush wakati namsaidia mwenzake, ananipush wakati namwangalia kuona yuko katika hali hiyo, naye tukaanza kumfanyia resuscitation. Na tulipomfanyia resuscitation, wakati Maria anafanyia resuscitation na yeye tunamresuscitate, Conso alidiriki kusema kwamba Dr. Faith, sisi tunakufa. Dokta, kwa heri, tunakufa. Huo ndio ulikuwa usemo wa mwisho kwa Consolata kwetu. Maria hakuweza kuongea kitu chochote kipindi hicho. Conso anasema hivyo huku Maria tayari ilikuwa imeshakuwa bahati mbaya, alikuwa ameshatutoka. Na ukiangalia muda ambao walikuwa wamepishana uko ndani ya dakika 10 mpaka 15.
Maria Consolata alijua mwenzake ameshafariki.
Wakati Maria tunampa ile huduma ya kwanza, wakati anatapatapa, naona Conso alianza kufeel, na ndio maana alikuwa anapush anasema tuache, tuache, tuache. Nikasema pana, pumua, pumua Conso, usiongee, pumua, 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 tumsaidie dada. Na kipindi hicho na yeye pia tulikuwa tumemweka kwenye oxygen kwa sababu na yeye alibadilika, mikono pamoja na mdomo ulikuwa una rangi ya blue, ambayo hiyo ni viashiria tosha kwamba oxygen mwilini haitoshi.
Kwa hiyo Consolata alihisi kwenye ile kuungana kwao kulikuwa kuna vitu vyovyote ambavyo wanaweza wakafeel wote pamoja, huyo kikiwa hakifanyi kazi labda?
Mara nyingi vitu vingi walikuwa wana feel, vitu vingi ambavyo walikuwa wana feel. Kuna viungo fulani fulani ambavyo vilikuwa vimeungana. Kwa mfano tumbo, anaweza akala Conso, Maria akakwambia nimeshiba, akala Maria, Conso akakwambia nimeshiba. Kwa kwenye tumbo ndio tulikuwa tunajua hiyo kwamba wameungana, lakini na hata vitu vingine alikuwa akifeel huyu. Kwa mfano kwenye swala la maumivu, kutoka wamelazwa, akiwa analalamika Conso, ataanza kulalamika Conso, baada ya muda na Maria naye atakwambia na mimi nasikia maumivu. Au akilalamika Maria, baada ya muda mfupi Conso naye atakwambia nasikia maumivu.
Kwa hiyo tangu wametoka Muhimbili walikuwa kwenye hali gani hapa hospitali?
Toka wametoka Muhimbili sisi tuliwapokea kwamba walikuwa katika hali yao haikuwa nzuri, walikuwa bado wanatumia, Maria alikuwa anatumia oxygen na bado kuna dawa ambayo walikuwa wanaendelea kuzitumia ambazo waliandikiwa kutoka Muhimbili. Kwa hiyo walikuwa chini ya uangalizi, tulikuwa tunaangalia tu jinsi ya ile vital signs zao zinaendaje na kama kuna tatizo tulikuwa tunawasaidia.
Kuhusiana na swali la kwamba kama ingetokea labda Maria kama amepoteza maisha na Conso akakaa muda mrefu ingekuwaje? Nafikiri niseme tu kwamba imekuwa tu bahati kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kwamba wamepishana muda mfupi sana kufariki. Lakini kama ingetokea labda kama Maria angechukua muda, Conso angechukua muda mrefu bila wakiwa hai, basi nafikiri suluhisho lingetafutwa kwa kipindi hicho, kwa sababu kwa sasa hivi taratibu za nchi haziruhusu kumkatisha mtu maisha yake. Kwa hiyo nafikiri kwa wakati huo suluhisho lingetafutwa kulingana na kile ambacho tu kingekuwa kinatukabili.
Daktari, labda swali jingine, nimesikia kwamba kuna mshipa walikuwa wana mkubwa, ndio walikuwa na shia ambao walikuwa wanasaidia pia kusense yote haraka kitaalamu, naomba uniambie kuhusu hicho.
Kusesi
Kwamba kuna mshipa mkubwa ulikuwa na shia wote. Kuhusu huu mshipa naomba niambie tu kitaalamu.
Kitaalamu kuna mshipa mkubwa ambao unatoa damu kwenye moyo kupeleka sehemu zingine za mwili ambao tunaita ni aorta. Sasa kwenye sehemu ya tumbo huku ambao uko ndani kwa sababu hauonekani kwa macho, ndio kuna sehemu ilikuwa imeunganikana ya Conso na Maria.